Unapoanzisha biashara, jambo la muhimu kutafakari ni jinsi utakavyokabiliana na ushindani wa biashara. Kuna aina mbili za ushindani wa biashara. Kwanza ni ushindani wa jumla ambao upo kwenye soko la biashara, na pili ni washindani wa karibu ya biashara yako. Jambo la msingi ni kujitahidi kufahamu uwezo na udhaifu wa kila mshindani. Video hii nitaeleza jinsi ya kufanya uchambuzi wa ushindani karibu na biashara yako. Na kuomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Uchambuzi wa ushindani ndani ya soko la biashara huhusisha uchambuzi wa mambo manne kama ifuatavyo. Kwanza ni nguvu uliokuwa nayo wewe kama mjasiriamali. Pili ni udhaifu uliokuwa nao wewe mjasiriamali. Tatu ni fursa ambazo zipo kwenye eneo la biashara. Na nne ni vitisho ambavyo vipo kwenye eneo la biashara. Sasa namba moja, hebu kwanza tuangalie nguvu uliokuwa nayo wewe kama mjasiriamali. Angalia jinsi bidhaa zako zilivyokuwa na ubora zaidi na zile za wapinzani wako. Angalia kwa nini wateja wanapenda sana bidhaa au huduma zako. Biashara zinafanikiwa kwa kuwa na uwezo wa kuvutia wateja kutokana na ubora wa bidhaa au huduma. Namba mbili, tuangalie udhaifu uliokuwa nao kama wewe ni mjasiriamali. Kila biashara ina mapungufu, hasa wakati ikiwa bado mpya. Jambo la muhimu hapa sio kuficha udhaifu wako, bali unatakiwa kueleza kwa kina madhaifu yako. Hii itakusaidia kutengeneza mipango madhubuti ya kujilinda kutoka kwa wapinzani. Namba tatu, tuangalie fursa ambazo zipo kwenye eneo la biashara. Kuhusu fursa, weka mkazo wa upanuzi wa biashara yako. Jitahidi kugundua udhaifu wa wapinzani wako au washindani wako kuhusu ubora wa bidhaa au huduma, na haraka sana chukua hatua ya kuwa na bidhaa au huduma bora kuliko washindani wako. Fursa zipo kwenye maeneo matatu. Kwanza, eneo ambapo washindani wako ni dhaifu. Pili, upanuzi kwa madhumuni ya kuridhisha mahitaji ya wateja. Na tatu, soko la biashara ambalo halina mfanyabiashara. Namba nne ni vitisho ambavyo vipo kwenye eneo la biashara. Unapoanzisha biashara mpya, ni vizuri ufahamu kuwa utakumbana na ushindani ambao unaweza kutishia biashara yako. Wafanyabiashara wengine hawana ujasiri wa kukabiliana na ushindani. Jambo la muhimu ni kuwa jasiri, kujaribu kutambua vitisho vinavyokukabili na kupanga mikakati ya kukabiliana na hivyo vitisho. Jambo la msingi hapa ni kujaribu kuorodhesha vitisho vyote vinavyokukabili, halafu eleza jinsi utakavyokabiliana navyo. Kukabiliana na ushindani wa biashara. Baada ya kufanya uchambuzi wa ushindani katika eneo la biashara, kinachofuata ni kupanga mikakati ya kukabiliana na ushindani. Jambo la msingi ni kujitahidi kufahamu uwezo na udhaifu wa kila mshindani. Hii itakusaidia kupanga mikakati sahihi ya kuweza kukabiliana na ushindani. Tumefika mwisho wa video yetu inayohusu jinsi ya kufanya uchambuzi wa ushindani wa biashara. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.